Umeona wananchi leo hii, nini kimewakwamisha kwa matokeo hayo ambayo wameyapata?
Wananchi kilichowakwamisha, mimi nadhani Waarabu walikuja na matokeo. Ogopa sana timu unaocheza nayo ina matokeo mawili, aidha ushindi ama draw. Ndio kitu ambacho Waarabu wamekuja nacho, na nahisi wamepambana mpaka dakika hizi, wamefanya kila walichokuwa wanakihitaji. Yanga wamepambana, wamecheza mpira mzuri, wamepambana zaidi itakavyo, lakini haimeshindikana.
Unaona watu wanatoka wakiwa wanalia bwana. Wanaumia.
Matokeo yanaumiza, asikwambie mtu, mpira unauma.
Ulikuja ukifahamu kama watani wanaenda robo au?
Mimi nilikuja nikifahamu watani wanaenda robo kutokana na chance waliokuwa nayo mechi ya nyumbani. Siku zote mechi ya nyumbani ndio uwaga inaamua kwa yule wa mwisho ambaye anacheza nyumbani. Na mara nyingi tunaombaga tumalizie nyumbani kutokana na kwamba tunakuwa na chance, nafasi kubwa ya kupata ushindi. Lakini ndio imeshindikana. Wamepambana kadri ya uwezo wao, haikuwa rahisi.
Unamwambia nini sasa mtani baada ya matokeo hayo leo aliyoyapata dhidi ya MC Alger?
Naambia mtani akajipange upya. Mtani kajipange upya. Inshallah mwakani utapambana tena.
Nyie shughuli yenu kesho mnamaliza vizuri?
Sisi tunafanya sherehe. Haijalishi tufungwe ama tushinde. Tunachohitaji ni kuongoza kundi tu, hakuna kingine. Kwa hiyo kuongoza kundi, inshallah Mwenyezi Mungu atajalia wachezaji wetu watapambana mpaka dakika za mwisho. Kama tutajaliwa kuongoza tutaongoza, lakini sisi tushapita robo finali. Yeah.
Kwa namna ambavyo unaiona kama mkiongoza kundi, hatua ipi ambayo ndio itakuwa kuwa ya mwisho kwa upande wenu?
Sisi tunahitaji tufike mpaka finali. Yeah.
Robo finali sio mpango.
Sio mpango, tushapita mara nyingi sana. Tena tunapita kilaini tu, sio kama hivi kiugumu ugumu, no. Sisi siku zote tunamalizaga nyumbani mechi zetu. Ndio maana unaambiwa je, hakikisha mechi zako za nyumbani unapata zile pointi 9. Hayo mengine yakitokea ni matokeo tu ya bahati mbaya. Ukishachemka nyumbani basi ujue mechi nyingine zitakugharimu. Ndio kama leo hii Yanga imewagharimu.
Yote kwa yote, nani leo ameonyesha angalau kiwango kizuri kwenye mechi ya leo?
Kwenye mechi ya leo wote mimi naona wote wamepambana. Alafu isitoshe mimi nimeingia kipindi cha pili. Kwa hiyo sijaangalia vizuri kipindi cha kwanza nani alicheza vizuri. Ila kipindi cha pili nimeangalia mpira, nimeona wote wamepambana. Sawa, alafu si unajua mimi mtaani, kwa hiyo nilikuwa naangalia kwa wasiwasi, yani naangalia kama siangalii, naangalia kama siangalii huku namuomba Mungu wangu vile jinsi nataka.
Kwa kukusudi. Kwa yale ambayo alikuwa akiyazungumza kabla ya mchezo,
Unaambiwa usitukane mamba kabla hujafanyaje? Hujavuka mto. Hii ni klabu bingwa.
Ligi ya mabingwa.
Ligi ya mabingwa. Wanaokuwepo humu wote ni mabingwa na watu ambao wanajua zaidi. Yaani wewe ikikukuta umetokea, kwa hiyo unatakiwa upimane uwezo. Je, mimi mechi zangu nitazicheza vipi au la, inatakiwa vipi ili ni qualify. Uache mdomo mdomo, sijui hivi.
Wenyewe walikuwa wanasema kwamba kesho, yani kama leo, kesho supu. Yani kama mambo yangeenda vizuri.
Sisi tunavyoona wao leo hawanywi supu, tunawaalika kesho waje kula biriani.
Waje viwanja vya Mwembe Yanga.
Viwanja vya Mwembe Yanga pale.
Wewe ubaya uwele.
Supu yao imeshindikana. Ubaya ubwela. Ng'ombe wao kafa kibudu. Waje Mwembe Yanga pale, waje kuona radha za mnyama, ubaya ni ubwela. Pale pale sisi tunatimka kwenye vumbi letu. Sio umesema pale kuna vumbi? Sio umesema pale kuna vumbi? Tunatimka nalo pale vumbi letu huku tunakula biriani safi.
Huku mnaimba wivu.
Huku wivu mama, wivu, wivu. Oyo, usicheki na wowote.
Umefurahi Fetete.
Sikia, sikia. Anaitwa J Combat hiyo.
Biriani Fetete.
Kesho hiyo hapo Mwembe Yanga hapo ni biriani, pilau, laza, burudani, kila kitu.
Wewe.
Yaani wakafu wenyewe utajita kwa nini tufungia. Tutakavyoamsha huko mtaani.
Au mashabiki mnavyoenda kufunga dimba huko.
Yaani balaa kesho hamna kupita jamani, wa huko wa huko wa huko wa huko. Bacha baskeli yako, gari yako, sio kitu cha njoo na miguu yako Mwembe Yanga. Mwembe Yanga kesho inachafuka.
Asante sana.
Mpira vipi umeisha bado?
Ndio tunaenda tunamaliza.
Tunamalizia. Basi tuseme inshallah dakika za Kibu hizi. Wanaweza kampata Kibu JR.
Atakusikia dakika za jioni.
Afu mbona uishi dakika mbona kama 200 hizi.
Mimi nikushukuru sana Fetete.
Haya sana.
Mwanamichezo huyo ni Fetete Star akiwa amekuja hapa kushuhudia wananchi wakiwa nyumbani dhidi ya MC Alger, na ametoa maoni yake kuhusiana na mchezo huo ambao Young Africans imeshindwa kupata matokeo. Tupate baadhi ya maoni ya mashabiki wa klabu ya Young Africans ambao wako hapa. Wananchi, tuzungumze kidogo. Wananchi, tuzungumze kidogo jamani. Kama ambavyo unaweza kushuhudia hali ya huzuni na simanzi ndio ambayo imetawala hapa baada ya Matokeo kwenda ndivyo sivyo upande wa klabu ya Young Africans. Bana mwananchi, njoo tuzungumze kidogo. Mwananchi, kama unavyoweza kuona na kipenga cha mwisho kikiwa kinapulizwa na muamuzi wa mchezo huo, Yanga dhidi ya Al Hilal na Yanga dhidi ya MC Alger na Safari. Bwana mwananchi.